Imeshauriwa kuanzisha mfuko wa waathirika wa ajali za barabarani ili kuwasaidia wananchi maskini wanaoshindwa kumudu gharama za matibabu kwa kukosa fedha, pamoja na kufanyia marekebisho sheria ya bima ya usafiri ili iweze kutoa kiwango cha chini cha fidia kwa watu wanaofariki kwa ajali za barabarani iwe sawa na ilivyo kwa usafiri wa anga na majini. Taarifa yake Rose Chapewa kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Baraza la Ushauri wa Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA CCC linashauri serikali kuanzisha mfuko huo ili kusaidia wananchi masikini ambao wengi wao wamekuwa wakifariki dunia kwa ajali na wengine kukatwa viungo vya miili yao baada ya kupata ajali za barabarani na kushindwa kufuatilia malipo ya bima ambayo baraza linadai ni malipo kidogo.
Hoja tulionayo kama baraza na ambayo imetolewa na vilabu ni kwamba sheria yetu ya bima tunaona ina matatizo makubwa sana. Kuchukua hiyo nafasi kutoa kiwango kidogo cha kabisa cha fidia, na matokeo yake kwamba abiria wengi wanaamua kumwachia Mungu.
Katibu wa SUMATRA CCC mkoa wa Mbeya Jimmy Ambilikile amesema tangu kuanzishwa kwa baraza hilo tayari limeunda vilabu vya SUMATRA CCC kwenye shule za sekondari na misingi, lakini pia akalalamikia baadhi ya changamoto.
Uwepo wa marundikano wa wapiga debe katika vituo mbalimbali vya usafiri, uwepo wa magari chakavu ambayo hutoa huduma, ukifanya wa haki za abiria, vurugu wakati wa kugombania usafiri, mkanganyiko wa bajaji kutokuwa na mwelekeo maalum wa njia za kupitia na maegesho pia.
Pikipiki za magurudumu matatu na mawili kuvunja sheria, yaani imekuwa ni changamoto. Mimi nafikiri ni vyema vyombo vya ulinzi na usalama vikafika sehemu ikawa ni zoezi endelevu, isiwe hii ya kubipu, kwa sababu inapokuwa ya kubipu unaifanya leo, kesho hairudii, matokeo yake yanakuwa ni kamchezo kwa kuigiza na ni vurugu, kwa sababu unakuta kwamba bajaji baada ya kupakia abiria watatu inapakia mpaka abiria 8 na zingine hata bima hazina.
SUMATRA CCC imefanya maadhimisho mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake na kushirikisha vilabu kutoka shule mbalimbali ambazo zimeonyesha michezo inayotoa ujumbe kwa wananchi, madereva na watumiaji wa barabara. Kiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Asante sana Rose Chapewa kwa taarifa.